Kama kugongwa mwenzenu mie nshagongwa sana na bodaboda pikipiki mpaka kwama. Anajisikia kufikiria mbali maisha yangu mwenzenu damu ya kutoa sadaka kwa isiaka. Basi nataka niuze mboga za majani, mchicha msambwe.
Mambo vipi? Poa bosi. Aisee, naenda Fakri, utanichaji shilingi ngapi?
Pachaji 2000 pale.
2000 ghali bwana. Fakri si hapo karibu tu.
Bosi, mbali Fakri, sio karibu hiyo.
Fakri si hapo tu, nakupa buku.
Buku unaua, Fakri mbali kweli.
Basi acha tu, mimi mwenyewe nitaenda kucheki ni umbali gani.
Sawa.
Ah, bro, kweli ni mbali. Twende tu.
Si nilikwambia?
Unajua si ni vijana. Kwa kama ni vijana lazima tushauriane baadhi ya vitu. Mimi nitani nimshauri Salimu kwenye kipengele cha haya maziwa. Inabidi atutengenezee nani mazingira. Ulambaji unakuwa ni mgumu. Au unakuta muda mwingine unaingiza ulimi hivi, lakini ndimi zetu ni ndogo hazifiki huku. Sasa huku chini maziwa mengine yanabaki. Yanabaki, kwa hiyo ni hasara hiyo. Kwa mimi nilikuwa napendekeza aidha atutengenezee mazingira au kawekwe kazipu fulani hapa kakufungua, afu zeni unalamba vizuri kabisa ndani. Au kama inashindikana atutengenezee tu brush kama utu. Kwa tunakuwa tunachovya hivi tunalamba. Maana kwa mfano maziwa makubwa kama haya. Haya hapa sasa utalambaje ndani? Ndani huko huwezi ukalamba. Huwezi ukalamba kwa sababu tayari huko ndani kuna maziwa mengi yanabaki, ni hasara. Kwa hiyo Salimu atufikirie. Kama hiki hapa atuwekee kazipu hapa. Kazipu kakufungua.
Wengwe mlehe, mimi naondoka, naenda huko Ibisabageni kwa mama Mpelwa, nitarudi jioni. Sasa kama mnavyojua, mama akitoka na nyinyi mnafanya ya kwenu, eh? Mmalize kunywa chai, vyombo vya chai mviweke pale juani, ving'ongwe na mainzi kabisa, eh? Vipigwe jua pale mpaka vikombe vya plastiki viyeyuke, eh? Halafu mnaingia na jikoni, mnakomba sukari, komba kabisa, kombeni kabisa sukari yote. Halafu na makopo mchezee, eh? Kopo la sukari lisijulikane liliko na mfuniko upotee. Fanyeni tu. Narudi. Fanyeni tu, mnasikia? Naacha. Mama, tunakula nini sasa mchana? Hebu njoo, njoo hapa, njoo hapa. Njoo uangalie huko ni chakachaka kuna nini? Chungulia huko ni chakachaka ndio beba kuna nini? Nimeondoka na chumvi, nimeondoka na mkaa. Nimeondoka hata na kuni. Au mboga nimeondoka nayo na unga. Acha maswali ya kijinga. Wewe usiwe mjinga wewe. Chakula kimo ndani mpike. Jinga hawa. Toka.
Fikiria unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Sasa najiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saruni kesho, usingesafiri, usingeona mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote leo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna.